Historia. Historia.
Ibilisi hajaisha, yupo na anajaribu kuzima nguvu ya Roho Mtakatifu na anajaribu kuiua na hawezi, kwa sababu hawezi kuja uso kwa uso. Changamoto zipo, ni kwamba mara nyingine hatuelewi, lakini napata tena furaha kwenye maandiko matakatifu. Hakuna kitu kinachonifurahisha kama maandiko matakatifu. Na ukisoma katika Joel, sio Joel bali Hosea sura ile ya 4 aya ya 6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo siwaonei, si kasiriki wala kukata tamaa. Nasema ni bado hajafunuliwa. Siku moja atafunuliwa tu. Kwa hivyo mimi naendelea kuomba na kumwombea.
Asante. Nakushukuru sana baba. Hili ni swali langu la mwisho kwako. Unaonekana mwenye nguvu, imara sana, na hata katika majukumu yako bado unaweza kuyamudu vizuri licha ya kuwa wewe ni askofu mkuu mstaafu kwa sasa. Na jana tu nilimsikia Kardinali Pengo akiwa anakiri kwamba yeye ni mdogo wako, na akawa anakuambia usishangae kutembea na hii fimbo haimaanishi kwamba nina kiburi mbele ya kaka yangu. Akionyesha kwamba kuna namna ambavyo pia afya yake iliyumba, na akaelezea namna gani ambavyo aliweza kufanyiwa pia upasuaji mkubwa sana katika kipindi cha nyuma. Hebu tuambie siri ya afya yako kwanza ni nini? Tutupilie mbali maradhi ambayo yanaweza kujitokeza, lakini siri ya wewe mwenyewe kujikuta imara sana sasa hivi na una uwezo wa kufanya kazi zako kawaida kama kijana tu wa kawaida, nini hasa kwa vijana wa leo?
Kwa kweli ni uwezo tu wa Mungu na yeye mwenyewe anavyopenda. Kwa sababu mimi naamini kabisa nguvu yote inatoka kwake Mwenyezi Mungu, afya yetu na kila kitu. Kwa hivyo ilimpendeza na inampendeza niwe na afya, basi mimi nabaki kumwambia asante, maana siwezi kujipa afya mimi mwenyewe. Of course lazima kwa kweli nijitahidi kufuata misingi yote ya kudumisha afya na nini, lakini mpaji ni Mwenyezi Mungu na siwezi kujivunia chochote kwamba labda mimi eti nina hiki na hiki. Kama mwenzangu alivyosema Baba Kardinali, alisema tumepita wote, ila yeye akapata labda nani ndefu ndefu, na mimi nimepita pia. Si kwamba afya haijapata si inakuwa mimi nategemea kabisa kabisa tu Mungu anavyotaka na nguvu yake. Yeye mwenyewe ana kusudio lake, hampi mtu afya hivi hivi. Kwa hivyo nikipata afya kidogo najua nataka nifanye kazi yake na naifanya mpaka nishindwe. Basi hivyo nikishindwa ni yeye amesema basi inatosha.
Kabisa. Baba, niweke nukta kwa leo, lakini ninatamani pia kama kiongozi wa kiroho, kama mbeba maono pia, hebu tunakuomba walau uzungumze kidogo sana, zaidi sana kuweka baraka na kutoa ushauri kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2020.
Ndiyo, ninafurahi na kumwomba Mwenyezi Mungu abariki. Abariki nini? Watu wa Tanzania, kwa sababu watu wake ni wake Mwenyezi Mungu. Ye mwenyewe, mimi ninachojua ni kwamba kama mwanae akimwomba mkate atampa, akimwomba nani mkate hawezi kutupa jiwe. Na tukiomba atupatie nini? Atupatie hata kasamaki, hawezi kutupa nyoka badala yake, kama Luka anavyotuandikia vizuri. Tukiomba atupatie yai hawezi kutupa nge, atatupa kilicho chema. Manake imeandikwa, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi kuwapa Roho Mtakatifu wale watu wake wale wamwombao? Kwa vile watu wa Tanzania tunaomba na watu wenye nia njema wanaomba, wengine tunaweza kusema wamesimama palipobomoka. Mimi kwangu naomba Mungu atujalie amani, tuchague kiongozi wa kusudio lake yeye mwenyewe, sio kusudio letu. Na hiyo ndio kila mahali kwenye umoja wetu wa madhehebu tumeongea, Mwenyezi Mungu atupatie mtu hapa Tanzania wa kusudio lake, sio kusudio langu wala kusudio la yule. Yeye mwenyewe anavyotaka atubariki kwa namna hiyo, ili atujalie amani, na amani hiyo ituwezeshe sisi kuishi vizuri na kujenga pia ufalme wa Mungu katika mazingira ya Tanzania. Mimi kwangu ningeomba Waamini na watu wote wenye.
Mtazamaji, tunaweka nukta kwa leo, lakini Mwashamba Baba Askofu anasemaga hatuweki nukta ya moja kwa moja, tunaweka nukta alafu tunaweka na kamkato kwamba safari inaendelea. Tukutane tena wakati mwingine, na ninaamini tukikutana wakati mwingine tutakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Una swali, una ushauri, una maoni, tuandikie kwenye comment box, nasi wakati mwingine tukiwa tunaenda kwa Mwashamba Baba Askofu tutakuwa tunajua nini ambacho nataka kusikia kutoka kwake. Mimi naitwa Isaac Boniface, ukiniita Isaac Mziwanda ni vyema na haki. Nyuma ya kamera yuko the baddest Mo, Director Mo. Ninashukuru sana na asante kwa kuwa pamoja nasi.
Historia. Historia.